Sawa, mtazamaji wa Captain Nyota TV na TIZO Tizo Media, tuko bado harusini kwa Nura Yusuf na tumekuahidi kwamba tutapiga story na mastaa wengi sana ambao bana wapo kwenye industry kama hivyo. Tupiga story kadhaa na sasa hivi tuko na DHON Jamil. Na kwaje?
Safi mzee.
Unyama?
Unyama mzee.
Ah, nikajua siwezi kukosa huko kabisa.
Bana, siwajua Nura mtu wa watu na hata bwana harusi pia ndugu yetu.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kheri ili uweze nikosa kwenye jambo lolote la kheri.
Sure bana, unajisikiaje kwa hapa siku ya leo vitu kama hivyo na kipi unaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea?
Najisikia faraja kwa sababu mtu kwanza kukupa mwaliko ina maana amekuthamini, amekupa thamani yako. Kwa hiyo tayari najisikia faraja kwa yeye Nura na ndugu yetu Adil kwa kunialika mwaliko, na mimi nimeitikia mwaliko, nashukuru na nafurahi.
At any point ushaifanya kazi naye za content kama hivyo?
Yeah, nishaifanya kazi na Nura sana. Nura ni mtu ambaye ana kipaji. Ana kipaji kikubwa, yani ukiangalia ma TikToker wa kike wale top 10 ama top 5 Nura huwezi mwacha. Ni Nura ni na mimi mwenyewe binafsi ni favorite wangu kwa waigizaji wa kike ama ma content creator wa kike. Nura, she's the best.
Sure. Na siku ya leo kwa hichi ambacho yeye ameamua kufanya sasa hivi anaingia ukurasa mpya kabisa wa ndoa. What is your best advice kabisa kwenye ndoa mzee? Kwa sababu wengi wanasema ndoa sio mchezo.
Ndio sio mchezo, lakini mimi ningekuwa nishaoa ningetoa advice.
Bado.
Ah, mimi bado, lakini mwaka si ni huu.
Ushauri wa ndoa.
Mimi siwezi kushauri ndoa kwa sababu sijayakanyaga hayo maji. Ningekuwa nimeyakanyaga ningesema 1 and 2, lakini sijui mimi mwenyewe nahitaji mtu anipe ushauri. Kama wewe Captain Nyota, kama ushaoa, na imani ushaoa tena wawili au watatu. Kwa hiyo wewe waweza nipa mimi advice.
Tatizo labda. Zibana. Lakini kwa zile unasikia kwa wenzako zinafanya kazi ni kama gani?
Nafikiri ni Nura awe na heshima tu na mumewe, alafu pia amsikize mume wake kwa sababu yeye ndio idhini zozote ambazo yeye anataka kufanya, kama anataka kutoka ni amsikize mume wake. Kwa hiyo mimi ushauri wangu amsikize tu Adil, na nawatakia kheri katika maisha yao ya ndoa.
Sure.
Ndio.
Kwa hivyo wewe umetangaza kwamba pia mwaka huu bana uishi utaoa lini?
Si nishakwambia mwaka huu. Kwa hiyo utakuja utasikia tu Captain Nyota, siku mwenyewe nitakupigia simu nikwambie sasa adhira inataka kujua ni lini. Kwa hiyo nitakwambia inshallah. Lakini mwaka ni huu haupenduki. Na maana Ramadhani inaokuja mimi nitakuwa nakaangiwa.
Sure. Sawa.
Itakuwa iko juli juli.
Haina vanga bana.
Haina.
Vipi kuhusiana na kazi?
Wale kazi twashukuru Mungu hivyo hivyo, mawimbi yanakuja, yanapotea, zinakuja, zinakataa, hivyo hivyo twashukuru alhamdulillah.
Unaona mwelekeo wa content creation sasa hivi unaelekaje?
Unaelekea pazuri tofauti na kitambo, kwa sababu unajua sasa hii content creator anakula kupitia zile content. Anafaidika, kuna faida zinakuja. Sema hazijakuwa nyingi hivyo, alafu pia tunahitaji pia county government pia wazidi kutusupport. Magig waweze kutupa, kwa sababu sasa hii imebadilisha maisha ya watu wengi sana. Ukiangalia kina Papichulo wanaendesha magari kupitia content creation, kina Oya Jamaa wanaishi maisha mazuri kupitia, lakini pia ikizingatiwa na serikali na county ikizidi kutupambania, basi nafikiri tutakuwa tu kuna nafasi kubwa sana sisi kama ma content creator kuendesha maisha yetu.
Sure. Bana, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanapenda sana kufanya ziara kwenye nchi jirani ama sehemu ambayo watu hawajafika sana. Na tumeona Madundo alishafanya tour Tanzania ikawa nzuri kabisa, lakini pia hapa juzi tukaona Beka Ruga, Bujra, Digo TikToker na Mganga Nyero wameenda Tanzania.
Kina Beka Ruga na Bujra ya.
Sema kwa alichokifanya kuna wengi hawajakipokea vizuri kwao kusema kwamba wameishiwa Tanzania, wanahitaji msaada ili waweze kurudi Kenya. Kwa wewe content creator, hii unaichukuliaje na unaizungumziaje mzee?
Mimi siwezi jua kwanza ni ukweli walikuwa hawana, maana mimi sidhani, mimi akili yangu inaniambia kuwa maybe labda walikuwa wanataka tension ama walikuwa kwa wanataka kidogo pia na wao Tanzania iwatambue kuwa wamefika, na ndio maana kina Haji Manara wakawavuta kwa sababu ile imeleta tension kwa watu wengi. Kwa hiyo kimimi pia niambili kuwa kama wamekosa fare. Huwezi niambia ati Bujra amekosa fare kurudi huku. Na wakati tuwaona kabisa mafanikio ya Bujra, tuwaona mafanikio ya Beka. Kwa hiyo maybe pia nao ni njia mojawapo ya wao kujitafutia marketing kule na kuzungumziwa Tanzania. Unajua Tanzania ukitafuta kiki utazipata huko. Kwa hiyo maybe ni mojawapo kutafuta kiki na wao kusikika Tanzania.
Unahisi ni strategy nzuri kwa aliyofanya kama ni yao ilikuwa nini?
Sana sana. Ni akili nzuri sana wametafuta, kwa sababu sasa hivi nina imani kuna watu tofauti tofauti wamewachangia na ni mastaa wakubwa Tanzania. Na jambo la Haji Manara kuwatafuta na kukaa nao tayari, hiyo tayari ni step kubwa wamepiga.
Kwa hiyo maybe ni kiki tu wametafuta na wao kujiangalia ili watafute maisha yao.
Sure. Bana, kama labda una last comment before tukuachilie ukatulie na kuendelea na shughuli zingine.
Leo, mi kitu ambacho naweza sema tu, vijana ambao tujaoa tujitafute tuoe. Mabibi harusi wako wengi nao pia wanataka.
Wapi baba tuwaone?
Mabibi harusi wapo, hujatafuta Captain Nyota.
Wapi?
Wewe Captain Nyota ushaoa lakini?
Tulia mimi bado.
Ushaoa Captain Nyota.
Bado.
Kitu ambacho naweza sema, Nura nakutakia maisha mema kwenye maisha yako ya ndoa. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akujalie masikizano, na kifupi tu mimi naweza kuambia heshima kwa mume wako. Hicho naweza kushauri dadangu.
Sure. Asante sana kwa muda wako.
Sure, Mr. Captain Nyota TV.
Yeah baba.
Melody on the beat.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Ejo
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.